Plus. Usisahau kusubscribe.
Pale ulipo sasa, simama juu, simama juu, omba kwa ajili ya ndugu hawa wakati wanapiga magoti nao wakiomba, omba kwa ajili yao, Bwana aweze kuwatangulia. Kazi ya Mungu ni kazi ambayo ni ya wito na ni ya kujitolea kwa kiasi kikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu sio kazi ya kujipatia faida sisi wenyewe. Kazi ya Mungu ina vishawishi na majaribu na vikwazo vingi. Unapojitoa kwenda kumtumikia Mungu namna hii, shetani anaelekeza nguvu zake zote kuhakikisha anakuzima ili watu wengi wasiweze kufikiwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachungaji ni watu wa kuombea sana, kwa sababu wakati wote wao huwa ni target ya Ibilisi, na Biblia inasema nitampiga mchungaji ili kondoo wafanye nini? Watawanyike. Unaposikia wachungaji waliowekewa mikono hapa, wengine wameenda wakafanya mambo ya ajabu, wengine wamegeuka hata kujaribu kuleta vita ya kuangamiza watumishi wa Mungu waliowawekea mikono na kuwapaka mafuta kwa jina la Bwana. Wakati mwingine si kwa mapenzi yao, lakini wanakutana na kazi ya Ibilisi na nguvu za shetani na kuwashawishi kuwageuzia vibaya kinyume cha wapakwa mafuta wa Bwana. Na hivyo unaomba kwa ajili ya mambo mengi, kwamba Bwana awasaidie, Bwana awatetee, Bwana awape macho ya rohoni, Bwana awape silaha za mkono wa kuume na wa kushoto, Bwana awape hekima, maana mwenye hekima huvuta roho za watu. Bwana awape roho ya uchungu juu ya wenye dhambi, waangalie zaidi watu wenye dhambi na wasiweze kuangalia mapato ama faida yao wenyewe. Watajituma wakimtumikia Mungu na kuhakikisha watu wengi wanaokoka na wanasimama katika imani. Njoo mbele za Bwana, elekeza mkono wako hapa, omba kwa ajili yao. Viongozi wa zoni watasimama hapa chini hapa wakielekeza mikono juu ya watu hawa, watumishi wa Mungu hawa. Badilishana. Omba sasa kwa ajili yao. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, waangalie watumishi wako Baba, mwangalie Mchungaji Yusufu pamoja na mke wake. Mungu wa mbinguni, umewaita, wamekuwa wakifanya kazi yako kwa muda sasa, na Baba umesema nao na kuwaongoza Kuja kwa chini ya uongozi na utumishi ambao mtumwa wako umempa katika madhabahu hii. Baba, ninakuja kwako, ninaomba neema na rehema zako, ninaomba msaada wako Bwana uweze kuwa juu yao. Ninajua kazi hii Baba tunaifanya si kazi ya mwanadamu, wala si kazi ambayo ni lele mama, ni kazi ambayo inahitaji msaada wako, inahitaji neema yako, inahitaji nguvu zako, inahitaji Baba mamlaka yako ikapata kuweza kufanya kazi katika maisha yao. Ninakuja kwako Baba, ninaomba neema na utukufu wako, ninaomba nguvu zako Roho Mtakatifu, ninaomba rehema zako Bwana ziweze kuambatana nao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kama jinsi ambavyo Musa aliweka mikono juu ya wale wazee 70 na sehemu ya roho iliyokuwa ndani yake ikaanza kutenda kazi ndani yao. Baba, mtumwa wako atakapokuwa akiweka mikono juu ya watumishi wako, sehemu ya roho iliyoko juu yangu ikapata kufanya kazi ndani yao. Hekima, maarifa, ufahamu, upako, rehema na neema zilizokuwa juu ya mtumwa wako Baba zikapata kuweza kufanya kazi. Baba, vile ambavyo umeweka neema juu ya mtumwa wako, vile ambavyo umempa huduma mtumwa wako Baba, tunajua ya kwamba kuna tofauti ya huduma na kuna tofauti ya kutenda kazi, bali roho ni yeye yule. Ule utendaji wa kazi ambao Mungu umeweka ndani ya mtumwa wako ukapate kwa ajili ya watumishi wako, mchungaji na mama mchungaji Yusufu. Baba, kwa jina la Yesu, wapake mafuta kwa ajili ya Bunda, wapake mafuta hata kwa ajili ya miji mingine ambayo Bwana utawapeleka, ambao Bwana watakwenda kuifanya kazi yako. Ninaomba nguvu zako, ninaomba msaada wako Bwana, ninaomba msaada wako Jehova, ninaomba nguvu zako Baba. Mtumwa wako amefanya kazi karibu miaka 30. Ninajua mfalme waweza yale utakayokutana nayo. Ninajua Baba vikwazo watakavyokutana navyo, vingine vitakuwa vya kuwavunja moyo, vingine vitakuwa ni vya kuangamiza kabisa, vingine vitakuwa ni vya kuwapoteza. Baba, kwa jina la Yesu ninakusihi ukapate kuwatetea, ukapate kuwalinda, ukapate kuwapa nguvu, ukapate Mungu aweza kujidhihirisha kwao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana wa mabwana, Baba wa utukufu, Mungu mwenye nguvu usiyebadilika, Mungu wa rehema, Mungu Baba uketie mahali pa juu palipoinuka, ni wewe yule jana, leo na hata milele. Rabaseka rabasata reshetai rasai karibanda rabaseka. Baba wasaidie, Baba wasaidie, Baba wasaidie, Baba wasaidie, mfalme waweza, watafanya kazi na mtumishi wako kwa moyo, kwa bidii. Baba, tumeona watu wengine ambao waliwekewa mikono na hata ambapo umetupeleka kuwatembelea, kwenda kuwaonya, walibeba mapanga, walibeba mafimbo, wakakaa nayo kanisani, wakizuia mtumwa wako asiingie, wakiwa tayari hata kumwangamiza. Baba waweze, ninaomba roho hiyo mbaya ambayo iliwapata wengine isiweze kwa ajili ya watu hawa, ukapate kuwapa roho ya unyenyekevu, ukapate kuwapa roho ya kutii. Wengine walisimama Baba waweza, wakakusanya hata watu wabaya wakawaleta juu ya mtumwa wako ili wakamwinukia na kumwangamiza. Baba, ninaomba roho hii isiweze kwa ajili ya watu hawa. Tunaomba roho ya unyenyekevu, roho ya upendo, roho ya kutii, roho ambayo itatanguliza maslahi ya Kristo, itatanguliza maslahi yako Mungu. Baba, watajitoa, watafanya kazi yako kwa bidii usiku na mchana. Baba, utawapa maono, watafanya mikutano, watafanya semina, watafanya makongamano mbalimbali. Baba, kwa jina la Yesu, watawafundisha watu bila shaka yote, watabatiza Baba, kila baada ya muda mfupi watabatiza watu. Ninaomba uwezo wako, ninaomba msaada wako Mungu, ninaomba nguvu zako Roho Mtakatifu, ninaomba rehema zako Bwana. Baba, wapake mafuta mabichi, wapake mafuta ya shangwe, wapake mafuta mabichi, wapake mafuta ya shangwe, vipawa na karama mbalimbali za Roho Mtakatifu zikatende kazi ndani yao. Baba, watakapolala utasema nao, watakapokuwa wamekaa utasema nao, utawapa mafunuo, utawapa Baba kulifundisha neno la kweli bila kuvutwa na mambo ya dunia hii, bila kuvutwa na tamaa za dunia hii za kifedha, tamaa zozote, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninaomba uweza wako, ninaomba msaada wako Baba, ninaomba nguvu zako Roho Mtakatifu, ninaomba rehema zako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Wape neema watumishi wako, wape neema watumishi wako Baba, Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba waweza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba msaada wako Jehova. Ninaomba nguvu zako Roho Mtakatifu zishuke juu ya watumishi wako. Baba, lile kusudi uliloweka ndani yao likapate kuweza kutenda kazi. Lile kusudi lako Baba likaweza kutimia. Ninaachilia mafuta juu yao kwa jina la Yesu. Ninaachilia mafuta juu yao kwa jina la Yesu. Ninaachilia mafuta juu yao kwa jina la Yesu. Ninaachilia mafuta juu yao. Ninaachilia mafuta juu yao. Baba, wapake mafuta kwa ajili ya Bunda popote watakapokwenda kufanya kazi yao, Barini, Mwigobero, popote pale, popote pale, Kibaha, Kisorya, kila mahali, Kiabakari, Bunda yote, Jehova, ninaachilia mafuta juu yao, na hata sehemu mbalimbali ambazo utawapeleka Baba, sehemu ya roho ya mtumishi wako ikapate kuweza kuwa juu yao, sehemu ya roho iliyo juu ya mtumishi wako ikapate kuwa juu yao. Baba, Baba, wasaidie. Ninaona kazi kubwa juu yao, ninaona kazi kubwa mbele yao Baba, lakini itakuwa na vikwazo vingi. Baba, wasaidie, wasaidie Baba, wasaidie Mungu wa uwezo. Baba, wasaidie, Baba, wasaidie. Tie nguvu mtumishi wako Yesu, tie nguvu msaidizi wake kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Upake mafuta Baba kwa Roho wako Mtakatifu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ukatende mambo makuu juu yao katika jina la Yesu. Asante Baba. Irianarasi, irianarasi, karaba. Irianarasi. Isheremasi, tororosa, rikanarabosa, ikararabosa, rabosha, nerebosa. Katika jina la Yesu. Chukua sadaka yako pale ulipo. Chukua sadaka yako pale ulipo, wacha waombe. Wacha waombe. Chukua sadaka yako pale ulipo. Ikawasaidia katika ndoa, ikawasaidia katika chochote kile watakachoenda kukianza pale Bunda. Tumekuwa tukimlilia Mungu kwa ajili ya Bunda. Weka sadaka hii madhabahuni hapa. Mungu akubariki. Chukua sadaka yako kila mmoja kwa wakati wa waimbaji wanaimba. Lete sadaka yako hapa.
Funika macho, tuombe kwa ajili ya neno. Baba wa uweza, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Nakushukuru Baba kwa sababu unakwenda kusema nasi kwa Roho wako Mtakatifu. Na kusihi Baba, ulipake mafuta neno hili, umpake mafuta mtumwa wako akalinene neno lako kwa uaminifu, bila hila, bila namna yote ya unafiki. Na Baba, kila mmoja ukamsaidie kulipokea kama mausia ya Mungu, kama neno lako, na ndivyo ilivyo kweli kweli. Asante Jehova kwa sababu msaada, uweza na nguvu zako viko mahali hapa sasa katika jina la Yesu. Nakushukuru kwa ajili ya watumishi wako wanapokwenda kule Bunda. Asante kwa sababu unawatangulia katika jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Mungu awabariki sana.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.